Na undani wetu hii leo unatokea jijini Mwanza ambapo wananchi nchini wameshauriwa kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika nyanja tofauti ili waweze kuisaidia jamii na kukuza demokrasia. Wito huu umetolewa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu wakati akifanya mahojiano maalum na mwanahabari wetu kutoka Mwanza Sara Onesmo. Zaidi huu hapa ndio uandani wa alasiri kwa siku hii ya leo. Karibu.
ACT Wazalendo ndiyo chama pekee ambacho kimeendelea kufanya kazi yake ya msingi kama chama cha siasa makini, kuongelea kero za Watanzania.
Huyu ni Dorothy Semu. Alizaliwa mwaka 1975 na kukulia huko jijini Arusha na Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, na wazazi wake walikuwa ni watumishi wa umma. Alipata shahada ya uzamili katika tiba ya mwili yaani physiotherapy kutoka chuo kikuu cha Western Cape, Afrika Kusini, na baadaye akaitumikia serikali kwa miaka 17. Dorothy alikuwa amejikita kutibu wagonjwa na kusimamia programu za afya hasa katika eneo la kudhibiti ulemavu wa ukoma. Uzoefu wake katika kazi zake ulimwezesha kuboresha takwimu za kitaifa kuhusu huduma za afya kwa watu walioathirika na ukoma. Dorothy Semu aliamua kuacha kazi serikalini na kujikita katika harakati za kisiasa, jambo ambalo si rahisi kwa wanawake wengine. Na hapa tutaangazia ni kwa nini aliamua kuacha kazi serikalini alipokuwa akihudumu kwa muda mrefu na kuingia kwenye siasa.
Nilibahatika kuanza kazi nikiwa na miaka 23. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi kwa miaka 17, ilipofika miaka 40, niliona sasa wakati wa kufanya ile kazi ambayo nilijiahidi moyoni mwangu kushirikiana na wenzangu kuleta mabadiliko ya kuboresha maisha ya Watanzania inatakiwa sasa nianze kuifanya. Kwa hiyo nilijua kwamba kuna siku moja nitaacha kila ambacho nilichokuwa nakifanya na nitaenda kushirikiana na watu. Lakini kwa mazingira ya Tanzania, ile muda ambao nilitaka niwekeze kwenye siasa na namna nilivyojiona nitakuwa mwanasiasa wa aina gani, nilitaka kuingia na kufanya hii kazi kwa muda mwingi. Kwa hiyo chaguo pekee lililobakia ilikuwa ni kuachana na kazi ya serikali na nikaanzisha kampuni yangu na nikitegemea kwamba nitakuwa mshauri kwenye masuala ya fizioterapia. Kwa hiyo nilijua nitaacha muda kwenye kazi ya binafsi alafu nitakuwa tena nafanya kazi ya siasa.
Safari ya kisiasa ya Dorothy Semu ni ya kipekee. Ni mmoja kati ya wanawake ambao walijitosa na kuingia katika siasa za upinzani nchini Tanzania na si chama kilichopo madarakani.
Nilijua kwa hakika nisingeweza kuwa kwenye chama tawala kwa sababu nilijiuliza tu swali moja kwamba hiki chama kipo na ndicho ambacho kimekuwa kikifanya kazi wakati wote, lakini nikaona kwamba mabadiliko tunayoyataka sisi yanatakiwa yatoke nje ya, kwa sababu hawa waliopo sasa wanafuata ule ule mfumo wao, na kwa muono wangu wakati ule niliona sio rahisi kwenda kwenye chama hiki tawala na kwenda kubadilisha mambo na mitizamo ambayo wanayo na ambao wameshajiwekea kwa muda mrefu. Bahati na faida kubwa ya kujiunga na ACT Wazalendo ilikuwa ni chama kipya. Ni chama ambacho kilikuwa kina misingi ambayo imejitanabaisha tofauti na ni chama ambacho kilikuwa kiko tayari kwenda na mabadiliko yaliyoko sasa, na nikaona hapa ndio itakuwa mahali pangu bora pa kukua na kufanya siasa.
Dorothy alijiunga na chama cha ACT Wazalendo na kufanya kazi kama katibu wa sera na utafiti wa chama hicho ili kusaidia Watanzania katika nafasi hiyo. Je, sera ya chama chake inazungumziaje nafasi ya uongozi wa wanawake?
Imeweka sera ya jinsia Kama inavyoelekezwa kwenye sheria ya vyama. Na sera yetu ya jinsia ina ahadi kwenye maeneo matatu: kuhakikisha ushiriki na kuwezesha wanawake kushika nafasi za uongozi ndani ya chama, kwenye vyombo vya maamuzi, nje ya chama, kwenye teuzi za wagombea mbalimbali, kwa mfano uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo, tunakuwa na viongozi wengi iwezekanavyo wa wanawake. Lakini swala la tatu ambao sera yetu ya jinsia inaliongelea ni kuhusu unyanyasaji wa kijinsia kwenye maeneo ya kazi, hasa hivi vyama vya siasa.
Nafasi hii anayoshikilia kwa sasa alipokea kijiti kutoka kwa Zitto Kabwe ambaye ndiye alikuwa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu. Zitto Kabwe anamzungumziaje Dorothy Semu?
Dorothy ni kiongozi wa chama chetu, amechaguliwa mwaka huu 2024 mwezi Machi, akichukua nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo kabla. Kwa hiyo ni kiongozi wa pili wa chama cha ACT Wazalendo baada ya mimi. Mimi ni kiongozi mwanzilishi, kiongozi mwasisi kama tukasema. Yeye amechukua nafasi yangu baada ya mimi kumaliza muda wangu. Kama mnafahamu, sisi katiba yetu ya chama inazuia mtu kuwa kiongozi zaidi ya vipindi viwili. Kwa hiyo mimi nilipomaliza muda wangu, viongozi wakaingia kwenye mchakato, wagombea wakajitokeza na Dorothy akawa amefanikiwa kushinda kwa kiwango kikubwa tu cha kura kwenye uchaguzi ambao ulikuwa huru, haki na ambao wagombea wote walikubaliana na matokeo. Dorothy hakuanzia tu kwenye uongozi wa chama. Ni mtu ambaye ameshika nyadhifa tofauti tofauti ndani ya chama, na hata kabla ya kuwa kiongozi wa chama amekaimu mwenyekiti wa chama kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ameshika takriban nafasi muhimu zote kwenye chama. Ameshika ukatibu mkuu wa chama, ameshika umakamu mwenyekiti wa chama, ameshika uwenyekiti wa chama na sasa ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni mtu ambaye anaandaliwa kuja kuwa kiongozi kutokana na majukumu tofauti tofauti ambayo aliyashika.
Na hapa Zitto Kabwe anaeleza namna nafasi ya wanawake katika uongozi wa kisiasa nchini Tanzania.
Bado hatujaweza kuhakikisha kwamba mwanamke anaaminika kama kiongozi. Bado mfumo dume, fikra za mfumo dume zimezagaa kwa watu wengi sana. Bado kuna watu ambao wana mawazo ya kizamani ya kufikiri kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo licha ya kwamba wanawake wengi sasa hivi wameshika nafasi za juu za uongozi wa nchi yetu, ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa mara ya kwanza tumekuwa na rais mwanamke na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, bado nafasi ya mwanamke katika uongozi inakumbana na changamoto za kimila, za kitamaduni, za kidini. Kuna mila zetu ambazo zinaamini kwamba nafasi ya mwanamke ni jikoni. Kuna mila, kuna tamaduni za kidini ambazo hazimpi nafasi mwanamke. Ukiangalia dini zetu nyingi kubwa hazitoi nafasi za uongozi kwa wanawake. Kwa hiyo hizo changamoto bado zipo na tunapaswa kukabiliana nazo ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na haki sawa za kiuongozi na kadhalika.
Ameenda mbali zaidi na kueleza mikakati ambayo inaweza kutumika ili kuongeza idadi ya wanawake katika uongozi wa kisiasa hasa katika ngazi za juu, na kubainisha namna sera ya ACT Wazalendo inavyozungumzia nafasi ya mwanamke na uongozi.
Wanawake wenyewe wagombee wajitokeze kwa wingi na wawe na confidence, wawe na wajiamini kwamba wanaweza. Hiyo ndio ya kwanza na ndio muhimu kuliko yote, kwa sababu hatutaki tu wanawake, tunataka wanawake wenye uwezo wa kuweza kuongoza. Maboresho ya sheria zetu, maboresho ya kanuni zetu, lakini muhimu zaidi mabadiliko ya katiba, kufanya kuhakikisha kwamba harakati za kupata katiba mpya zinaimarika ili katiba iweke mazingira mazuri ya jinsia zote ziweze kuwa na haki sawa za kushiriki katika michakato ya kiuongozi. Hivyo kiongozi wetu wa chama ni mwanamke, na sio tu mwanamke, mwanamke ambaye amekulia ndani ya majukumu ya chama. Lakini pia angalia sekretariat ya chama. Sekretariat ya chama ndio engine ya chama, ndio ambayo inafanya shughuli za kila siku za chama.
Sekretarieti ya chama ina katika wajumbe 10 wa secretariat, 11 wa secretariat, wajumbe 6 ni wanawake. Tena wanashikilia nafasi nyeti sana.
Dorothy anasema kuwa ipo haja ya kuwepo kwa mabadiliko ya kisheria ili kuimarisha ushiriki wa wanawake katika siasa.
Sheria zinazosimamia vyama vya siasa, zinaongoza vyama vya siasa kutafuta wanawake, kuwawezesha, kuhakikisha wanashika nafasi mbalimbali za uongozi. Sheria tuliyokuwa nayo sasa hivi ya vyama vya siasa hailazimishi chama cha siasa kuwa na viongozi wanawake kwenye ngazi ya juu. Inasema kwamba iangalie masuala ya usawa wa jinsia. Sasa kila mtu ana namna yake ya kuangalia hayo masuala. Ni namna gani ambavyo msajili wa vyama vya siasa atakapokuja kwenye chama cha siasa atapima kwamba hapa kweli chama hiki mmefikia kile ambacho tulicholenga. Tulitakiwa tuweke namba, tulitakiwa tuseme kwa mfano asilimia 30 ya viongozi wa juu, wale viongozi saba angalau wawe ni wanawake. Ndio vyama vingefanya kazi sasa, vitambue wanawake ambao wanaweza kuwa viongozi wa kitaifa kwenye vyama vyao, viwawezeshe, viwasaidie, washike hizo nafasi mbalimbali vya chama na waendelee kuwa kwenye mifumo. Lakini upande mwingine pia ni kwa sisi pia wanawake, sisi wanawake tuna viogopa vyeo, hatuna ile msukumo wa kusema kwamba nimekuja hapa nataka kuwa mwenyekiti. Ingawa tuna ari ya kufanya kazi, tuna moyo wa kushirikiana, tunataka jambo litokee na tutashiriki kamilifu, lakini tumekuwa kidogo waoga wa madaraka, waoga wa vyeo. Kwa hiyo lazima tupate ule msukumo wa kusema kwamba hapa mimi nimekuja kwenye tawi hili, nataka niwe mwenyekiti, niongoze, nipeleke tawi hili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tukibadilisha tukawa na huo muono, tutaona wanawake wengi ndani ya vyama vya siasa wakifika ngazi ya kuwa sehemu ya maamuzi, sehemu ya ngazi ya maamuzi. Kwa sababu njema tu kwamba tayari tuko 50 kwa 50. Kwa hiyo maamuzi yoyote unaenda kufanya yanaenda kuwa ni kwa ajili ya wanawake na wanaume, nusu kwa nusu. Kwa hiyo tunataka mawazo ya wanawake mezani, tunataka maono ya wanawake mezani, ili maamuzi haya yakawe na tija na yakawe na maendeleo kwenye vyama vyetu na kwenye siasa zetu kwa ujumla.
Ameenda mbali zaidi na kueleza mikakati ambayo inaweza kutumika ili kuongeza idadi ya wanawake katika uongozi wa kisiasa hasa katika ngazi za juu, na kubainisha namna sera ya ACT Wazalendo inavyozungumzia nafasi ya mwanamke na uongozi.
Wanawake wenyewe wagombee wajitokeze kwa wingi na wawe na confidence, wawe na wajiamini kwamba wanaweza. Hiyo ndio ya kwanza na ndio muhimu kuliko yote, kwa sababu hatutaki tu wanawake, tunataka wanawake wenye uwezo wa kuweza kuongoza. Maboresho ya sheria zetu, maboresho ya kanuni zetu, lakini muhimu zaidi mabadiliko ya katiba, kufanya kuhakikisha kwamba harakati za kupata katiba mpya zinaimarika ili katiba iweke mazingira mazuri ya jinsia zote ziweze kuwa na haki sawa za kushiriki katika michakato ya kiuongozi. Hivyo kiongozi wetu wa chama ni mwanamke, na sio tu mwanamke, mwanamke ambaye amekulia ndani ya majukumu ya chama. Lakini pia angalia sekretarieti ya chama. Sekretarieti ya chama ndio engine ya chama, ndio ambayo inafanya shughuli za kila siku za chama. Sekretarieti ya chama ina katika wajumbe 10 wa secretariat, 11 wa secretariat, wajumbe 6 ni wanawake. Tena wanashikilia nafasi nyeti sana.
Dorothy anasema kuwa ipo haja ya kuwepo kwa mabadiliko ya kisheria ili kuimarisha ushiriki wa wanawake katika siasa.
Sheria zinazosimamia vyama vya siasa, zinaongoza vyama vya siasa kutafuta wanawake, kuwawezesha, kuhakikisha wanashika nafasi mbalimbali za uongozi. Sheria tuliyokuwa nayo sasa hivi ya vyama vya siasa hailazimishi chama cha siasa kuwa na viongozi wanawake kwenye ngazi ya juu. Inasema kwamba iangalie masuala ya usawa wa jinsia. Sasa kila mtu ana namna yake ya kuangalia hayo masuala. Ni namna gani ambavyo msajili wa vyama vya siasa atakapokuja kwenye chama cha siasa atapima kwamba hapa kweli chama hiki mmefikia kile ambacho tulicholenga.
Tulitakiwa tuweke namba, tulitakiwa tuseme kwa mfano 30% ya viongozi wa juu, wale viongozi saba angalau wawe ni wanawake. Ndio vyama vilivyofanya kazi sasa vitambue wanawake ambao wanaweza kuwa viongozi wa kitaifa kwenye vyama vyao, viwawezeshe, viwasaidie washike hizo nafasi mbalimbali vya chama na waendelee kuwa kwenye mifumo. Lakini upande mwingine pia ni kwa sisi pia wanawake, sisi wanawake tuna viogopa vyeo, hatuna ile msukumo wa kusema kwamba nimekuja hapa nataka kuwa mwenyekiti. Ingawa tuna ari ya kufanya kazi, tuna moyo wa kushirikiana, tunataka jambo litokee na tutashiriki kamilifu, lakini tumekuwa kidogo waoga wa madaraka, waoga wa vyeo. Kwa hiyo lazima tupate ule msukumo wa kusema kwamba hapa mimi nimekuja kwenye tawi hili, nataka niwe mwenyekiti, niongoze, nipeleke tawi hili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tukibadilisha tukawa na huo muono, tutaona wanawake wengi ndani ya vyama vya siasa wakifika ngazi ya kuwa sehemu ya maamuzi, sehemu ya ngazi ya maamuzi. Kwa sababu njema tu kwamba tayari tuko 50 kwa 50. Kwa hiyo maamuzi yoyote unaenda kufanya yanaenda kuwa ni kwa ajili ya wanawake na wanaume, nusu kwa nusu. Kwa hiyo tunataka mawazo ya wanawake mezani, tunataka maono ya wanawake mezani, ili maamuzi haya yakawe na tija na yakawe na maendeleo kwenye vyama vyetu na kwenye siasa zetu kwa ujumla.
Tuone kwamba ile ni sehemu yetu pia tunaweza. Kwa nafasi hiyo ina ushawishi mkubwa pia ukiangalia rais wa nchi pia ni mwanamke. Kwa hiyo inatoa hamasa kwa Tanzania wote kwamba kuona kwamba sasa kumbe wanawake wanaweza pia kuwa viongozi katika nchi hii. Hasa tunapoingia kwenye zoezi la kuchagua viongozi ngazi za mitaa na vijiji na vitongoji, sisi tunazingatia sana swala, tunahamasisha sana wanawake waone fursa hii kwamba na wao wana uwezo wa kuongoza na kuwakilisha jamii yao. Kwa asilimia kubwa tutaona kwamba katika kipindi kijacho nafasi kubwa itakuwepo kwa wanawake kwa sababu watakuwa wamehamasika, na hasa tukizingatia kuwa watu wengi walivyoona kwamba Tanzania kumbe hata mwanamke anaweza kuwa rais wa nchi, sasa limeleta hamasa kubwa kwao. Kwa hiyo tutakuwa na ongezeko kubwa sana, watu watapenda na kujiona kwamba kumbe na sisi tunapata fursa hii na tuna uwezo wa kuwa viongozi kwenye nchi yetu.
Upande wangu namuona mwenyekiti wa chama cha ACT Dorothy Semu kama ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye amesimama na akavaa viatu vya Mwingira kweli kweli, na namuona ni mwanamke ambaye anaweza na chama chake sijasikia kama kina kelele. Sijasikia kuna kelele yoyote wanawake wakilalamika wamebinywa haki zao. Sijasikia sehemu yoyote ambayo utaona hata viongozi wao wanawake wanasema, wanaume wanasema kwamba kuna changamoto. Kwa ni kiongozi ambaye unamwona kabisa ana uwezo, anaweza kuongoza chama chake vizuri, ameaminiwa na ameaminika na akajiaminisha na anafanya vizuri, kwa sababu utulivu tunaouona kwenye chama chake ni tofauti na unaoweza kuona kwenye vyama vyovyote vile vya kisiasa, tofauti na chama tawala tulivyo na utulivu.
Inaeleza kuwa bado kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinawakabili wanawake katika siasa. Vizuizi vya kijinsia na mfumo dume vinawekwa bayana na baadhi ya wananchi ambavyo vinaathiri uongozi wa wanawake.
Upande wa wanawake nchini Tanzania namkubali Mama Samia Hassan Suluhu, ninamkubali nchini Tanzania, anatuongoza vizuri na yeye ndo amekuwa kiongozi wa mbele, ndo anayetupa moyo hata sisi wanawake wa huku chini kugombea hizo nafasi. Anatupa moyo sana. Na kiongozi mwingine wa ACT Wazalendo ameonyesha, yani ametutia nguvu sisi wanawake wa huku chini, anatupa moyo na sisi tugombee zile nafasi. Kumbe hata huku chini na sisi tunaweza, tuna wanawake tunaweza kupanda juu kugombea zile nafasi, kwa sababu tunawaona wale wenzetu wako vizuri, wanatupa changamoto, yani wako vizuri, wanatutia moyo. Changamoto zipo nyingi sana za mfumo dume zinazotuzuia. Sana sana mama akisimama kugombea, wanaume wengi sana wanaanza kusema mwanamke atawezaje sisi kutuongoza? Mwanamke kwanza yeye ni mama wa nyumbani tu, atawezaje sisi kutuongoza? Sisi wanaume atuongoze mwanamke? Hiyo haiwezekani. Tunapambana nazo hizo changamoto ni nyingi sana katika huku vijijini. Natakiwa semina kwa wingi huku chini, sana sana huku chini kwenye vitongoji. Semina zitokee kwa wingi, wanawake waelimishwe kuhusu kugombea nafasi za uongozi.
Ili watokane na ule mfumo dume. Wanaume wakishakalishwa na wanawake wakaelezwa wakapewa semina, ule mfumo dume utaisha. Mwanamke akishakuwa kiongozi, ni zile changamoto zile anazikubali kwa wingi, kwa sababu na yeye anafanyaje, anakumbana nazo zile changamoto. Ndio maana mwanamke akiwa kiongozi, hizo fursa zinajitokeza kwa wingi sana. Mwanamke akiwa kiongozi, tunapata fursa nyingi sana kupitia mwanamke akiwa kiongozi.
Amekuwa waziri kivuli wa ACT Wazalendo kuanzia mwaka 2020 hadi 22. Amefanya kazi kama katibu mkuu wa ACT Wazalendo kati ya mwaka 2017 hadi 20, kisha kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara, ambapo amehudumu nafasi hiyo mpaka sasa. Na hapa anatueleza ushiriki wa wanawake viongozi na demokrasia nchini Tanzania, kwake yeye anauonaje?
Wanawake wapo kwa wingi kwenye siasa nchini, kwenye vyama vya siasa tupo kwa wingi, lakini wanawake wako wapi? Wanawake wako kwenye masuala ya hamasa, wanawake wako kwenye kutafuta kura, wanawake wako kwenye kupiga kura. Kinachokosekana kwenye vyama vya siasa ni mifumo bora ya kuhakikisha kwamba wanawake wengi zaidi wanashika ngazi mbalimbali za uongozi na wanakuwa sehemu ya meza ya maamuzi. Hicho ndio tunachokiona kinapungua kwenye chama cha siasa, na ni lazima mifumo yote ya vyama vya siasa isaidie na iwezeshe kuboresha hiyo hali. Kwa mfano ACT Wazalendo, sisi katiba yetu kwenye ngazi yote ya uongozi kuanzia ngazi ya tawi ni lazima utapata kati ya watu 15 ni lazima utawapata wanawake 4.
Machi 6, 2024, Dorothy alichaguliwa kuwa kiongozi wa ACT Wazalendo, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Zitto Kabwe ambaye alimaliza muda wake. Na hapa Zitto Kabwe anaeleza imani yake kwa Dorothy katika kuongoza chama hicho.
Mwanasiasa ambaye hakudondoshwa tu kutoka juu kwenda kwenye kiti, ni mwanasiasa ambaye amekulia ndani ya mifumo ya chama na hivyo kustahiki kabisa nafasi ambayo anayo, na tunamwombea kheri kwamba atuongoze vizuri, atuvushe kwenye chaguzi hizi mbili, na naamini atakuwa ni kiongozi ambaye ataweka rekodi ya kwamba chama kilifanya vizuri zaidi wakati yeye akiwa kiongozi wa chama kuliko mtu mwingine yoyote kabla yake.
Dorothy Semu amewezaje kumudu muda wa kufanya siasa na muda wa kuwa na familia yake? Na je, ilikuwaje mumewe akamruhusu kufanya siasa?
Hili nimekuwa nikiuliza swala kuhusu muda, nawezaje kutenga muda. Mimi ninaona nimejiwekea nagawanaje muda kati ya kazi zangu za siasa na muda kati ya familia. Kwa kweli muda huu huwezi kusema kwamba umepatia kuugawa vizuri ukaweza kuwa na ile usawa. Ni lazima kimoja kitaelemea kingine. Kitu cha kwanza ambacho mimi naona kilinisaidia sana, nilikuwa na maono au na mtazamo wa kuwa mwanasiasa mapema. Kwa hiyo niliweza kuonyesha hii hali kwa mume wangu, tukazungumza, tukajadili, na akaona mimi ni mtu wa aina gani. Lakini pia kingine ambacho nafanya, najitahidi sana kuhakikisha kwamba ninaipa familia yangu muda wote nitakaokuwa nao kwa wakati husika. Na ninapanga majukumu yangu kama mama wa familia kwa ustadi ambao ninajiona kweli hapa hapajapelea kitu. Na kama nilivyosema, huwezi ukahakikisha umeipata 50 kwa 50. Wanawake tunajitahidi sana na tunaulizwa sana hili swali, huu muda unaopangaje, unaopata wapi? Tunahitaji usaidizi, tunahitaji mikono mingine ya ziada kusaidia ili tuweze sasa kuipata hiyo balance kwenye kazi zetu pamoja na majukumu ya kisiasa ambao sasa kwangu mimi kwa mfano kama kiongozi wa chama yanakuwa ni mengi na nayotaka muda wangu zaidi. Kwa hiyo nimeweka mifumo ya kunisaidia ya kuhakikisha Kazi zangu zinafanyika, lakini pia ninashukuru familia kubwa iliyonizunguka ambayo inanipa mimi uwezo wa kufanya hizi kazi mbili kwa uhuru kabisa, kwa namna ambayo nitaona inafaa, na kwa kunisaidia na kunitia moyo. Naona hicho ndio muhimu zaidi kuliko kusema kwamba itafika mahali uweke 50% kwa muda wako kwenye familia, 50% kwa muda wako kwenye siasa. Hapana. Saa nyingine itakuwa siasa inakuhitaji 90% na 10% tu ndio unakuwa nao kwa familia. Sasa nini ambacho pale unapohitajika kwenye siasa 90% kinafanyika huko kwenye familia ndio muhimu. Je, una mfumo ambao unakusaidia kufanya yale majukumu yako na kuhakikisha yamekamilika vizuri wakati muda wako mwingine uko kwenye siasa? Je, una familia na mikono imara ambayo inakubeba na kukuwezesha wewe kufanya kazi yako ya siasa kwa utulivu, ukiwa na imani kwamba kazi za familia nazo zinaendelea kwa utulivu na mafanikio. Mazingira hayo ndio yataweza kukufanya wewe kufanya kazi kwa tija eneo lote utakayokuwepo kwa ule wakati mmoja. Kama uko kwenye familia, ukijua kwamba muda ule uliokuwa nao naweza kutekeleza majukumu yangu ya familia na majukumu ya kisiasa yanaendelea, na muda huu niko kwenye siasa, majukumu yangu ya kifamilia yanaendelea na yanafanyika vizuri. Kupata mume ambao ana muono chanya kuhusu mwanamke kushiriki siasa. Na nafikiri tulipata wasaa mzuri wa kuongea kama mke na mume, kuanzia tunachumbiana mpaka tunaonana, kwamba unajiona wapi, una maono gani, unataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo mimi naona hiyo imenisaidia, lakini pia ninashukuru kwamba anaweza kunipa nguvu na anaweza kuhakikisha kwamba ninakitumikia siasa kwa mafanikio na kunipa hiyo support ninayohitaji kila wakati, na majukumu mengine ya kifamilia kwa mara nyingi sana yanakuwa yanaangukia kuwa chini ya usimamizi wa mume wangu. Kwa hiyo ninaona nina fursa adimu sana, fursa ya kipekee, lakini ninaamini ni fursa ambayo wenzi wetu wa maisha wanaweza wakatoa kwa kila mmoja wakiamua. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye maisha pamoja na kwamba mmeoana, kila mmoja wenu ana ndoto, anataka afikie mahali fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha mnasaidiana, mnashikana mikono ili kutambua na kufanikisha hizo ndoto tulizokuwa nazo. Kwa hiyo mi naona ni jambo la kushukuru, lakini ni jambo ambalo ninajua linawezekana na linakuwa ni muhimu sana pale ambapo wewe kama mwanamke unapopata utulivu wa kujua kwamba ninapokuwa ninafanya kazi hii ya siasa, mwenzangu ananiunga mkono, mwenzangu naye anaona kwamba jukumu hili linatakiwa lifanikiwe na ananisaidia ili niweze kufanikiwa na kufanya kazi kwa vizuri zaidi. Na hii anahitaji mwanamke yoyote ambaye yuko kwenye ngazi ya uongozi au kiongozi yoyote ambaye ameshika nafasi mbalimbali na huko alipo. Mwenza wake ni sehemu muhimu sana ya kumsaidia afikie mafanikio makubwa katika kazi zake za kila siku.
Dorothy anabainisha hatua ambazo zitasaidia kutoa hamasa kwa vijana hususan wa kike kujiunga na siasa na kuwa viongozi wazuri hapo baadaye.
Hatua ambayo ninaweza kufanya kutoa hamasa kwa vijana hususan wasichana kuwa viongozi hapo baadaye. Kwanza nataka niwe mfano bora kwao, wanione ninavyofanya kazi, lakini wanione nikileta mafanikio. Fursa nyingine na ambayo nafikiri ni muhimu sana sisi kama viongozi kuitoa ni wajifunze kutoka kwetu. Uwe huru kuwafundisha, uwe huru kuwaelimisha, kufanya mentoring ya vijana na hasa vijana wasichana katika uongozi. Kuna mwingine anatamani tu ajue ulifikaje hapo, kuna mwingine anataka ujue changamoto zake ni zipi. Kwa hiyo uwe kitabu kizuri ambacho wao wakikisoma watajifunza na utawapa moyo wa kuona kwamba hii inawezekana na sio jambo ambalo kama yeye akitaka kufika hapo litamletea changamoto kubwa. Na kama nilivyosema, hakikisha unaweka haya mazingira yaliyokufikisha wewe hapo Kuwa bora zaidi, ili kesho na kesho kutwa binti au kijana anapotaka kupita njia hii anaikuta ni njia salama. Na hususan kwa vijana, tuweke mazingira kwa vijana wote kuziona kwamba taasisi zina wahitaji, taasisi zinathamini na kutambua mchango wao, na taasisi ziwajenge vijana ili tuweze kurithisha nafasi mbalimbali tulizokuwa nazo kwao.
Dorothy Semu ni mwanamke wa kwanza kuongoza chama hicho kwa kipindi hiki, na hatua hiyo inadhihirisha kuwa yapo mabadiliko katika uongozi wa kisiasa nchini Tanzania, hususan kupitia vyama vya upinzani, hasa katika kutambua mchango wa wanawake na demokrasia nchini Tanzania. Niliyekuletea simulizi hii ya nafasi ya mwanamke kiongozi na demokrasia nchini Tanzania ni mimi Sara Onesmo.
Naam, ni mwanahabari wetu kutoka Mwanza huyo Sara Onesmo akiangazia wanawake na fursa za uongozi. Kama ambavyo umeweza kusikiliza, apata fursa ya kukutana na baadhi ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo akiwemo Dorothy Semu, lakini pia akazungumza na Zitto Kabwe. Tumeweza kusikia kwa kina kile ambacho kinapaswa kufanyika ili wanawake kupata fursa zaidi za kiongozi, na lakini pia kuondoa zile kasumba ama baadhi ya tabia na mila ambazo zinafanya kuonekana kwamba mwanamke bado hastahili kushika nafasi hiyo, lakini ukiangalia kwamba wanawake wana uwezo wa kukamata nafasi hiyo wakasuka usukani vizuri na mambo yakaenda mbele zaidi. Kwa sasa tuelekee katika jicho la habari.